Moshi unafuka kutoka kwenye mlima wa taka katika dampo la Dandora jijini Nairobi. Wanawake huchambua uchafu, wengi wao kwa mikono mitupu kwa ajili ya kujipatia riziki. Kilo moja ya taka za plastiki zinazoweza kutumika tena huuzwa chini ya $1 za Kimarekani.
Tunatafuta hizi chupa zinaitwa kwinja, matingili box, magunia, mfupa, hizo chakula za nguruwe. Sasa unajua tunatafutanga bila gloves, gumboot hatuna, tunakaa na chupa. Alafu naona kaa tunateseka sana.
Wanawake hawa hawana wasiwasi na vipande vya glasi vinavyoweza kuwachoma, kwani wanahisi hawana chaguo zaidi ya kufanya kazi kwenye dampo hili. Mwaka 2007 shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa mazingira UNEP lilionya kwamba dampo la Dandora limekuwa tishio kubwa la kiafya kwa wale wanaofanya kazi na wanaoishi karibu na hapo. Na kulingana na ripoti ya jumuiya ya Endocrine na IPEN, mtandao wa kimataifa wa kutokomeza uchafuzi wa mazingira, mnamo Desemba 2020 kuna ushahidi wa athari za afya ya binadamu kutoka kwenye kemikali nyingi katika plastiki ya kawaida, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya ukuaji wa uzazi wa kiume na wa kike na utasa. Mama wa watoto sita, Winfred Wanjira, hutumia siku zake za kazi kujaza gunia lake la plastiki zinazoweza kutumika tena ili kupata pesa za kutosha kulisha watoto wake.
Saa zingine uko na ball imetoka hujajua sababu. Ukijaribu kuchange environment kidogo inakuwa successful, lakini penye umeenda kuchange environment hakuna do na watoto wako wako njaa, inabidi tu urudi huko.
UNEP inaonya kuwa uchafuzi wa hewa unaosababishwa na dampo la Dandora unaleta hatari nyingi za kiafya kwa wafanyakazi na jamii hiyo iliyo karibu. Zebaki ni kemikali nzito na mara nyingi wanawake wanaofanya kazi kwenye dampo wanavuta hewa na kumeza kemikali hii nzito. Sio tu inaathiri afya ya uzazi, lakini pia inaathiri wanawake wengi kuishia na saratani.
Kwa menstruals zangu mi huona like after ka 3 months ndio na received, na saa hizo situmii kitu yoyote, niko normal, situmii kitu yoyote, lakini kuna time nilikuwa nimegongwa kichwa nikaenda kukaa home like 3 months. Hiyo kwa hiyo mwezi niliona vizuri sana date the same in those 3 months.
Kumbuka, zebaki ni moja ya kemikali kuu zinazohusiana na saratani, anaeleza muuguzi wa afya ya umma katika chuo kikuu cha Masai Mara, Jacqueline Naulikha.
Lead and mercury are heavy metals.
Lead na zebaki ni metali nzito na mara nyingi wanawake wanafanya kazi kwenye jalala wanavuta hewa na wakati huo huo kumeza madini haya mazito. Sio tu kwamba inaathiri afya ya uzazi, lakini pia inawaathiri wanawake. Na wanawake wengi wanaishia na saratani. Kumbuka, zebaki ni mojawapo ya kemikali kuu zinazohusiana na saratani.
Women are actually ending up with cancer. Remember, mercury is one of the major metals associated with cancer.
Kuna matumaini kwa siku zijazo, lakini hii leo, pamoja na kujua madhara makubwa ya kiafya kwa wanawake, watoto na wanaume, wanaendelea kuja kwenye dampo hili. Kwa hiyo ndiyo njia pekee ya kulisha familia zao.